Mfalme Nebukadneza alitoa agizo kwa hasira juu ya vijana watatu. Mfalme Nebukadneza alitoa agizo kwa hasira juu ya vijana watatu, wakamatwe watupwe tanuru la moto, wakamatwe watupwe tanuru la moto, wakamatwe watupwe tanuru la moto, wakamatwe watupwe tanuru la moto. Sababu ya hayo imani za vijana wale, sababu ya hayo imani za vijana wale, walikataa kuiabudu sanamu ya mfalme, walikataa kuisujudu sanamu ya mfalme, walikataa kuiabudu sanamu ya mfalme, walikataa kuisujudu sanamu ya mfalme. Mfalme Nebukadneza aliagiza wanajeshi wake wakamatwe vijana wale. Mfalme Nebukadneza aliagiza wanajeshi wake wakamatwe vijana wale. Akawaambia, wachukueni hawa watupeni katika moto. Akawaambia, wachukueni hawa watupeni katika moto. Tena moto uongezwe mara saba zaidi, watupeni katika moto. Ule moto uongezwe mara saba zaidi, watupeni katika moto. Tazama ajabu za Mungu juu ya vijana wale, tazama ajabu za Mungu juu ya watu wake. Walipochungulia wakaona wanne, wakaulizana, si tulitupa watatu? Walipochungulia wakaona wanne, wakaulizana, si tulitupa watatu? Wanne ametoka wapi? Wanne ametoka wapi? Wanne ametoka wapi? Wanne ametoka wapi? Akaamua watoe wale vijana watatu, Shadraka, Meshaki, Abednego, tokeni njoni huku. Wakatoka, hata harufu ya moto haikuwapata vijana wale. Nataka nikwambie, Mungu si mwanadamu, hawezi kukuacha we upite kwa moto. Nataka nikwambie, Mungu si mwanadamu, hawezi kukuacha we upite kwa moto. Atakulinda, ameahidi Baba, atatengeneza mpango. Atakulinda, ameahidi Baba, atatengeneza mpango. Mungu, huyu Mungu, e Mungu yuko nawe. Huyu Mungu, e Mungu, Mungu Baba yuko nawe. Atakuacha Yesu, atakuacha Mungu, atakupigania, yuko nawe, atakushindia Yesu, atakushindia.
Kupigania